Fikiria mambo bado haija change vile sana, but at least sahi watu wanajua vitu tunafaa kufanya, hizo measures, mambo na kuoga nini, keep distance, kama unaona tumevaa mask. So hivyo tushafanya hivyo, najua time itafika na at least cases zitapungua na mambo itakuwa itarudi normal.
Kwa sasa najaribu keep fit na kuchukua zile measures tumeambiwa na health tufuatilie na gava. But nikiongelea kuhusu hii COVID, imefanya vitu haziko poa, vitu zimeparalyze unajua, na hii ndio job yetu. Kuna watu wengi pia huku nje majob nini wamepoteza. Life ni hard, but tuna hope karibuni vitu zitaanza kuwa poa na turudi kwa life yetu ya normal.
Na situation ya COVID so far imekuwa tricky, especially kwa wachezaji. Because ukiangalia to live the venye si live normally. But hiyo ndio hali ya maisha na so far kila kitu imeendelea vizuri.
Ni challenging sana. Pia kwa kupata pesa, salaries. Unaona tumekuwa na challenge juu pia companies haziingizi do na pia hakuna sponsors sahii juu ya challenge ya hiyo economy. So kitu muhimu sahii ni ku stay alive, ku keep healthy juu hii kitu afadhali usikiliage huko mbali kuliko usikilie mwenyewe, unaona. So mimi ningependa tu kuambia watu sahii wakae home, wajaribu kujiweka poa, wajaribu ku stay safe yani. Avoid ya crowd, avoid hizo vitu zote, wear mask kama hizo. Hizo precautions zote uchukue, at least tungoje ndio tukirudi uko at least uko healthy na uko sawa.
Turudisha nyuma kidogo, lakini ukiangalia tuko alive na hiyo ndio kitu muhimu. Ningependa kuurge tu all sportsmen, si wa football tu peke yake, juu unajua hii ni show kubwa wanaona pia. So naweza sema wa keep tu safe vile Miheso anasema, tufuate hizo guidelines zimewekwa na precautions ili tuweze kurudi tukiwa poa, sababu ukiangalia Ulaya wamefuata hizo vitu na tuna watch ball yenye tumemiss pia, si tungependa kurudi. So tufuate tu vitu tunaambiwa na itakuwa poa tukirudi soon. Juu unajua hizo mambo ya infection ikianza kurudi chini, wataanza kuconsider vile wanaweza control vitu, turudi faster kwa job juu sahii tunaumia, but kitu muhimu ni ku stay safe na ku keep tu fit sababu wewe ni athlete. Yeah.